Bali kaka.
Salama tu dada, karibu tupo.
Asante, nimemkuta Loveness.
Ya, Loveness yupo ndani.
Loveness. Loveness.
Mbwa umerudi?
Eh, nimerudi umbwa.
Kwanza mzigo wangu.
Katoa vya kwako bado nirudishie niende na mimi nyumbani.
Dada samani, simu yangu haina pattern.
Namba.
Una akili sana. Asante. Nani jina?
Jamila.
Subiri kwanza. Edo.
Na
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Jamila. Jamila. Huyu ni kakaangu anaitwa Edo.
nimefurahi kumfahamu.
Aya, ngoja mimi niende.
Ungesubiri kwanza tupike chai.
Hapana, maana mimi mwenyewe nasubiria nyumbani nikapike.
Ah, basi poa.
Aya, siku nyingine.
Aya.
Kwaheri kaka.
Okay, karibu.
Ah, see. Kwa mzigo wenyewe mdogo huu. Ah, see. Sasa manake unauza shilingi ngapi sasa? Afu makuntu anadai kibao. Ya wenyewe mzigo wenyewe uji, huu ni wa Arusha kabisa huu mwanake kila tujicho nyanya. Ah, sasa hebu 1 2 3 4 5. Oh. Ah, mimi najua mambo yatakaa sawa. Sasa kama mzigo ndio huu tu mwanake, afu mwenyewe sina maokoto, au nipite rodi mwanake nimchekeche raia nini, afu niingize ndichi, kwa maana naona mzigo hautanitosha huu. Yaani nikipata maokoto najua mambo yatakaa sawa. Ah, shit. Si mambo kibao. Ah, mamake. Mwanangu unanichanganya kila day, unanichanganya kila day. Ah.
Tamu eh?
Shikamoo kaka.
Kajenge kwako kama una kiwanja. Hivi mdogo wangu, mimi nikufanyie kitu gani ambacho wewe unaweza kulizia katika maisha yako? Eh? Ambacho unaweza kuenjoy katika maisha yako, yani ukao ukasema kwamba kaka yangu ananipenda, nikufanyie kitu gani? Hebu niambie. Hivi mdogo wangu, eh? Upendo gani unataka mimi nikupe wewe? Eh? So, umeamua haitoshi. Yaani umeamua haitoshi. Umeamua kuhamisha shamba la bange. Umelihamishia nyumbani, si ndio? Naomba unisikize vizuri. Shule umeshindwa kwenda. Eh? Kazi kuuza bange. Umeona sasa bange ni nzuri kuliko maisha yako. Mdogo wangu, unapoelekea ni pabaya sana. Unapoelekea ni pabaya sana mdogo wangu. Hivi mimi nikupiga ili uonekane hapa majirani mimi nakunyanyasa wewe? Eh? Uonekane majirani mimi nakutesa wewe, si ndio? Sina kuuliza. Basi naomba bange. Naomba hizo bange. Nitakutandika, naomba hizo bange.
Kaka.
Naomba unisikize kwa makini. Siigizi. Tena unisikize kwa makini. Kama ni upendo nimekupa. Kama kukupenda na kupenda mdogo wangu. Ila siwezi nikaona unaangamia. Hata siku hii, hata siku moja. Hii mizigo naichoma. Sasa basi. Na wewe kama umeona umekuwa, ni bora utoke nyumbani ukajitegemea maisha yako.
Kaka. Sawa, yote tunaongea. Ukienda kuchoma huo mzigo, Makonto ataniua, haki ya Mungu ataniua. Ukienda kuchoma mzigo mimi sitaishi kwa amani kaka. Okay kaka. Kuomba.
Nipe mzigo nimpelekee Makoronto. Haki ya Mungu sitarudia tena kuuza mzigo kaka, haki ya Mungu.
Hivi mdogo wangu, mimi nikupe nini? Eh? Basi nikupe moyo wangu basi uchukue. Ili ubaki hapa nyumbani peke yako, si ndio? Mdogo, mimi nakupenda. Mdogo, sitaki upotee mdogo wangu. Tumebaki wawili tu. Sawa, nimekuelewa. Shika mzigo. Sasa basi, naomba umpelekee Makoronto huu mzigo. Sawa? Nakupa dakika hizi, dakika 2, na ukichelewa, natema mate hapa. Ukichelewa tu nitaikatakata hii miguu yako nitengeneze mshikaki nipate kuitafuna. Hebu nenda kwa mpelekee Makoronto wako wewe. Na nakwambia hivi, uwahi kurudi. Mshenzi mkubwa kabisa ni. Ndugu wangu mimi nisaidie nini jamani? Eh? Kama upendo nimempa. Baba na mama amenipa mtihani mkubwa kukaa na mdogo wangu. Natamani mfukuze nashindwa sababu ni damu yangu. Mimi nifanye kitu gani mimi? Ah.
Kapiga picha huko, kapiga picha na mimba.
Cheki jamani, hebu angalia mfano kama pale ulikuwa na ile shida.
Hiyo kavaa hajavaa hapa.
Yaani amevaa tu kuna nini huko sijui ni nguo hii sijui.
Hebu turudishe.
Hebu angalia hapa dada hapa alivyokuwa mzuri hapa. Cheki alivyokuwa na shape hapa, nimekuja nikusogezea hapa.
Hebu rudisha. Lakini ana shape, lakini yupo uchi.
Hebu angalia mfano huyu kaka asi.
Sasa kaka sijampenda, bora rudisha huyo mdada.
Huyu dada huyu hapa, hebu angalia kwanza huyu hapa. Huyu jamaa huyu.
Umrudishe mpaka huyo hapa.
Huyu.
Sasa kapendeza lakini sijaelewa vizuri.
Sijui ni jikoni hapa, sijui.
Hata jikoni naenda uchi.
Huyu hapa ndo ana kishapu kizuri. Kifuata ni angalia hapa.
Hata sijaona kama hata hajapendeza.
Je, huyu?
Hajapendeza hata hiyo.
Ndio tumzumu vizuri tumwangalizie kwa karibu hapo huko. Hebu cheki huyu.
Amina. Amina.
Ni mapacha sijaona.
Hebu zoom hapo.
Amina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Heri. Mbona umeshtuka? Naombeni hiyo simu. Subhanallah. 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 Hivi nyinyi ndo wa kuangalia picha za utupu? Wadogo zangu. Muda wote mko hapo mmekaa, kumbe mnaangalia picha za utupu.
Mwana siku hizi mwanangu wewe ni kavivu sana. Eh? Au kazi labda imeshakuchosha. Mimi sikuelewi. Kuna nini?
Sivyo wa Kigoma, sema ndo sasa hivi sipo tu sawa.
Ah. Haupo sawa? Unakula nini sasa? Wewe mimi najua unachowaza wewe ni kitu muniebro. Na hayo mambo yanafanyaka mtu awaze sana. Hata kuona anakuona jaziba. Wewe unavyokuona wewe una msongo wa kutengeneza baamuzi wewe. Hakuna vingine wewe. Na hivyo vimawazo vinavyokuleteleza. Ni hizi ni vya kupyeka. Unasikia sasa ndugu yangu, kama unazinguliwa na mapenzi, achana na mapenzi kabisa. Tafuta hela kwanza. Kaa hela. Kamdomo kakienda kinywani na kitambi unakuna kunia hapa. Unapata virembo hivi hivi hivi.
Unajua nini wa Kigoma?
Sijui.
Unamfahamu shemeji yao Cassandra?
Mimi najua tu wewe unawaza mapenzi wewe. Make wewe mapenzi wewe tafuta hela kwanza, achana na mapenzi.
Wewe elewi kitu wa Kigoma. Unajua Cassandra nilikuwa nampenda sana. Na nilimchukulia kama mke wangu mtarajiwa. Na huwezi amini amechumbiwa na mwanaume mwingine na mimi hanitaki tena.
Watu unawaza hela, wewe unawaza Sandra. Wewe Sandra amefanyaje?
Hanitaki wala hataki kusikia jina langu.
Sasa sikia sasa mimi nikupe mchongo. Mnaongea naye kwenye simu labda?
Mara ya mwisho ni wiki iliyopita, lakini nikimpigia anapokea.
Sasa ngoja nikupe mchongo. Hako ka Sandra dawa yake ni ndogo tu. Unafikia hata vya hivyo tunahangaika navyo. Swala ni dogo tu. Wewe kapigie simu sasa hivi hapa hapa. Ukapigia simu, ukaambia simu umepigana kwa yale mapicha ulionionyesha hapa ile siku. Ukaambia mimi naenda kukupiga benchi la ufundi.
Uone kenyewe ni tuoga tu mwanamke kadanganye danganye.
Benchi la ufundi ndo nini?
Ah, si nani? Mbele yungu. Unaona? Ukimaliza sasa hapo utakasikiliza bana sema. Ukatishe tishe. Mimi bana ukiniacha mimi nakuua au nakuwa chizi. Uone. Mapema kanakubali mtambo.
Kweli?
Hey.
Kumbe simple kiasi hivyo hapa.
Vibaya mno mimi si nakwambia mimi na wewe. Mimi na wewe ni kufa na kuzikana.
Eh? Ah, si utakuwa umenisaidia sana.
Alafu sasa mimi na wewe tukifa kule mbinguni tupanganishwe kule kaburi, wewe hapa mimi hapa. Ili baraka zikiwa zinakuja zinaanzia huko zinakuja kwako. Unaona?
Haya bwana, ngoja nimtafute.
Mtafute.
My love Cassandra.
Mimi ndo nilivyowafunza hivyo. Mimi ndo nilivyowafunza hivyo.
Hapana kaka.
Kwanza umeswali?
Bado.
Kwa nini? Kwa nini hamjaswali wadogo zangu? Kwa hiyo muda wote mnatumia kuangalia picha za utupu. Mimi hii simu niliwanunulia ili muangalie picha za utupu. Na wauliza basi, kwa nini mnanifanyia hivyo? Wazazi wamenikabidhi nyinyi ili niwafundishe maadili yaliyo mema. Lakini cha ajabu muda wote mnatumia kuangalia picha za utupu. Kwa nini lakini wadogo zangu? Simu hii sijawanunulia ili muangalie picha za utupu. Simu hii nimewanunulia ili tuwasiliane na mperuzi mambo ambayo ni ya heri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu anasema katika surati Kauthari aya nambari 108 anasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim inna atainaka likauthari, tumewateremshieni heri nyingi, fasalili labika wanhari, sali kwa ajili ya Mola wako. Mnashindwa kufanya mambo ya heri, mambo mazuri, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Badala yake mnafanya mambo ya kifirauni, mambo ya kidunia, mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Kwa nini mnafanya hivyo wadogo zangu? Kwa nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na nikosea sana wadogo zangu. Wazazi wameniamini niishi na nyinyi, niwafundishe maadili yaliyo mema, lakini cha ajabu mnanifelisha wadogo zangu. Kila siku nawaambia kitu kama hiki, lakini hamtaki kunielewa. Kwa nini wadogo zangu? Sasa hii simu nawarudishia, nisiwakute tena mnaangalia mambo ya utupu, picha za utupu, mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Badala yake mwangalie mambo ya kheri, mjifunze Qur'ani kupitia hii simu. Nasikia wadogo zangu?
Ndio kaka.
Chakula kiko tayari?
Ndio, kiko hapo mezani.
Basi sawa. Zingatieni nilichowaambia.
Ndio kaka.
Kashaondoka.
Inaita?
Niweke loudspeaker.
Akatakubali. Ongeza kabisa, ongeza. Ah, atapokea wewe, tulia tu. Kwanza huko sasa hivi kenyewe moyo umeshashituka. Moyo umeshashituka. Wewe tu ongea.
Hello.
Hello, Cassandra, mambo?
Hivi wewe, si nimeshakuzuia mambo ya kuwa unanipigia pigia simu, na shida gani?
Nilikuwa nataka tu nikwambie kitu kama utaja, naomba unisikilize.
Zungumza na kusikiliza, maana na kazi nyingi za kufanya.
Kiukweli mimi siwezi kuachana na wewe. Kwa gharama yoyote niko tayari hata nife ili wewe niendelee kuwa na wewe. Na kwa taarifa,
Una maana gani kusema hivyo?
namaanisha kuwa nina picha zako, nina nguo zako baadhi. Naenda kwa Sangoma. Na hakikisha unakuwa chizi au unakufa au uwe na mimi. Chagua mawili.
Mokani?
Nakusikiliza.
Hello?
Nakusikiliza.
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Namaanisha hivi, mimi siachiki. Na wewe mwanaume aliyekuchumbia na waroga wote mnakufa.
Mokani.
Hey, hapo hapo sasa wewe umekuwa mwanaume. Utasikia kwanza kutafuta.
Ende.
Usiwaze. Kwa hiyo kazini.
Ah, bwana, kama rafiki yangu jambo lilokuwa linasababisha mimi nisiwe na furaha ni huyu binti.
Hapo umeshamchokonoa. Utashangaa tu amekupigia, jamani baby, uko wapi? Yeah. Si unajua na wewe mwanangu, punguza stress, unasikia?
Hamna shida. Sasa sikia. Mimi hapa namsubiri mdogo wangu Enjo, baadaye afu zeni nitakukuta kazi nitangulia.
Basi sawa, hamna shida.
Ila asante sana ndugu yangu.
Wewe koma.
Ete. Karibu bwana.
Ah, wewe jitahidi tu hivyo.
Cassandra. Kwa nini tunaishia hapa? Kwa nini tunaishia hapa, Cassandra? Kwa nini tunaishia hapa? Kwa nini tunaishia hapa? Nikisema nikisema.
Aikata saika tosanga hiyo sidele biganga. Fresh balia. Oa. Baridi au sio? Kama kawaida. Nali hapa sasa.
Bwana Makolonta.
Ah, master plan huyo. Ah.
Upo?
Ah, Patricia master plan huyo. Master plan. Wa, muda huu wenza kwako shule. We maskani unatafuta nini sasa hivi?
Ah, wewe naye acha mambo yako. Mimi mwanzo na shida na 5,000.
Wa, una shida na 5,000? Da. Wa, mimi najua master plan wangu. Wewe mwenyewe ndio unajabilisha, afu ndio tunafanikisha unafanya fanya, sisi ndio tunadaka mafike nyonga. Mwenyewe unaelewa. Ila mimi sema nini master plan mimi nikupangilie. Wa. Kuna vitu hivi viwili vitakavyotufanya sisi tupate pesa. Umeelewa? Wewe mwenyewe unajuaga tunavyoendaga. Sawa. Wewe hapo inatakiwa utumie akili. Mimi hapa Makolonto kibajia inatakiwa nitumie nguvu. Mwenyewe unaelewa?
Sawa, nakuaminia. Basi nigee hiyo na mimi.
Au sio?
Maana nasikia ukivuta hiyo utapata akili.
Ah, wewe bado hakusoma.
Ah, wewe naye.
Wewe bado hakusoma. Unajua nini? Sema nini? Mimi nachokitaka. Mimi nataka wewe kama Samia Suluhu Hassan.
Binti yangu, kwa sasa umechumbiwa, unaenda kuwa mke wa mtu. Nilikuwa nahitaji kitu kimoja, ili usije ukanitia aibu. Nahitaji hiyo line yako ya simu uivunje, ikiwa na maana moja: sitaki marafiki wa ajabu ajabu, na hiyo line iwe na namba ya mchumba wako pamoja na namba za ndugu zako. Sijui utakuwa umenielewa mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa. Tafanya hivyo kama ulivyosema.
Vile vile malezi niliyokulea mimi ukazidisha maradufu yake. Uwe msikivu, uhakikishe kila unachoenda kuambiwa kule uzingatie mwanangu. Cassandra,
Be baba.
natambua ukiwa na damu changa huwa kuna mambo mengi ya hapa na pale. Mpaka sasa una marafiki wenye ushauri mzuri, una marafiki wenye ushauri mbovu. Edo,
Naam baba.
najua umetoka mbali, naomba utie neno juu ya mdogo wako.
Ni kweli baba. Najua dadangu Cassandra.
Be kaka.
Najua sasa naenda kuingia kwenye ndoa. Na hili sasa ni jambo la heri. Kwa dadangu, cha kukuomba tu, mimi kama kaka yako, kajitahidi uwe mke mwema, usio mwanamke wa kulenga maudhui. Usio kama wanawake ndio waache mjini kule, wanawake wanaolenga mafanikio, mwaka mmoja mgawana 50 kwa 50. Kawe mke bora basi uwe kama mama yetu, najua tumekuzwa katika maadili mazuri. Kwa hiyo asitegemei kabisa. Kwa hiyo cha kukuomba dadangu, kajitahidi familia yetu sije kaiangusha, jina yetu endelee kuwa kubwa.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Baba, yangu ni hayo tu.
Na vizuri sana. Loveness,
Be baba.
tunayozungumza hapa sio kwamba yanamlenga Cassandra. Hata wewe nahitaji upite mle mle, uwe na adabu, uwe na heshima kwa kila mtu unayemuona, mkubwa, mdogo, ndio furaha ya familia yangu. Sidhani kama kati yenu hapa wanangu atapatikana mmoja wenu wa kwenda kinyume.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitafuata nyayo za dada.
Yazingatieni sana wanangu. Edo,
Naam baba.
nafikiri tunaweza tukaenda kwenye mambo yetu.
Sawa basi mbaya. Cassandra.
Be kaka.
Baadaye basi dada.
Haya.
Wewe unasemaje?
Ah.
Oa. Oa, master plan wewe.
Nilikuwa simpati, kumbe ndio huyo.
Ni geinali.
Hapana, simaanishi hivyo ila
Hivi wewe, si nishakwambia sikupenda, hata kama nikikupenda wewe nitakupeleka wapi?
Patricia, sio hivyo. Kwa sababu umetrendi sana kwenye moyo wangu. Na natamani sana nipeleke unapopata riziki kule.
Ah, unataka nikupeleke kule ili Makolonto akakunyang'anya kila kitu au sio?
Hapana, simaanishi hivyo ila sorry. Zawadi yako. Chukua kwa ajili yako.
Ah, hivi nyewe wanaume waga mnaferi wapi? Yaani unamtunza mwanamke kwa kutumia pesa tu, unamtunza ila pesa ikiisha tu mapenzi yanakufa. Si nishakwambia mimi ni mwanafunzi usinifuatilie.
Hapana, yaani mimi nafanya kazi kwa ajili yako. Chukua pesa yako.
Mimi nishakwambia sikupendi, mbona hutaki kunielewa?
Hapana Patricia. Mimi nafanya kwa sababu nakupenda wewe tu. Kwa unanifanyia hivyo? Hivi nimeangalia wasichana wangapi wako mtaani lakini sijawafuata mpaka nimekufuata wewe.
Mimi nitoleke. Makolonto. Makolonto subiri.
Tulia master plan, mimi naelewa. Wewe boya. Wewe ni bingwa kutembea na watoto wa kike wanafunzi, si ndio? Eh? Wewe ni bingwa kutembea na wanafunzi. Wewe hujui kama wewe ni mwanafunzi?
Hapana blaza, mimi nilikuwa namuulizia njia tu.
Unaulizia njia? Sio? Ah, piga magoti. Piga magoti basi. Wa. Subiri nikupangilie. Taratibu taratibu. Mimi nataka nikuelekeze. Mimi nanuka. Yaani mimi nanuka zaidi ya mavi. Toa kitu ulicho nacho. Sawa. Wa. Tusibishane. Dondosha kila kitu mwanangu. Yaani kiheshimiwa tu. Dondosha babu. Ah, imeisha. Au sio? Haikatai akatosanga sasa. Sedele biganga haya. Tembea basi. Tembea mwanangu. Poa. Tembea basi.
Nyingine hii hapa chukua.
Ah, unanipa mimi?
Ndio, chukua.
Ah.
Ila ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Naomba mpe simu zake Patricia. Patricia. Asante sana.
Ah, wa, wewe ndunje. Wa. Ah.
Makolonto, mimi naona tulivyofanya hivi sio sawa. Yaani sio haki kabisa.
Afu wewe unaletea za kuniletea. Wewe master plan unaleta za kuletea.
Ah, mimi nakwambia ukweli.
Wa, mimi najua wewe shida yako, mimi naelewa shida yako. Wa. Amazaga mamba ndoka, acha mimi naelewa shida yako. Wa, wewe uko na shida na 5,000. Wewe uko na shida na 5,000, afu unapenda hela sana wewe. Mimi najua unapenda hela. Ah, shika hiyo hapo. Wa, mimi najua unapenda hela.
Ah, wewe kwenye hela hapo ni pengine baba.
Au sio? Mimi najua unapenda hela.
Sawa.
Sasa mimi acha nibaki na hizi sawa. Au sio? Haikatai, haikatasai katusanga sedele biganga.
Sawa, tutaonana.
Ah. Wa, tulia. Wa, yule boya kaniambia hivi. Kuna ile alioacha kuna share yako hapo. Wa, mimi tabaki na hivi au sio?
Sawa. Sawa.
Haikatasai. Wa, sikia. Sasa hivi nataka nielekee kuna mdundiko kule kwa mzee Sefu.
Unaelewa mimi mzee? Mimi naluatani. Yaani kule mimi nataka nikayarudi.
Sawa. Sawa.
Baridi za. Ah, master plan.
Sawa, tutaonana.
Ndio shilingi ngapi hiyo? 2000.
Ah, shoga, asante.
Haya, karibu tena.
Asante. Lakini shoga, nilikuwa nataka kusahau. Dada yako mbona ana roho mbaya kiasi hicho?
Kafanya nini?
Hey, amemkataa Makani kijana mzuri hivyo.
Shosti, mapenzi yetu tusiyaingilie. Kama huna story nyingine basi.
Sina stori nyingine shoga yangu. Haya, ngoja mimi niondoke niwahi nikampikie baba, nikaribia kuja.
Basi poa, karibu tena.
Haya.
Habari.
Safi, mambo.
Safi tu.
Karibuni.
Una vyoda?
Zipo.
Unatumia vyoda?
Ndio. Dada, naomba juisi ya buku. Aya.
Subiri kwanza. Labda tu mimi nasema hivi tu, umpe tu ile vyoda ya nani 500. Amani. Eti.
Mimi nilikuwa nataka ya buku. Sasa hii ni kidogo.
Wewe kunywa tu wako kwanza. Kunywa hako.
Dada, kuna mkate?
Mikate ipo.
Nipatie.
Na mkate tena? Labda tu nilikuwa nasema mimi kwa naona umpe ka ubuyu umetisheka mdomo.
Hapana ubuyu. Mimi sio mtoto. Wewe umeniambia una hela?
Ina hela.
Sasa kama una hela juisi ya 500, yani ya 1000 imekushinda unanunulia 500, mkate 1200 umekushinda. Kweli una hela?
Wasubiri hata siku nyingine kununulia chipsi. Usijali, unasikia basi. Wewe ni wangu. Mimi uliza mimi mtaa wote ambaye anaongoza kwa kutunza ni mimi. Wewe usijali, unasikia sasa? Au fanya hivi. Una nani wewe? Bofuru una?
Zipo.
Mupe hilo hilo. Mimi nataka nikutunze leo. Hebu mpe hilo bofuru.
Boflo? Hivi mbona umenidharau kiasi hicho? Dada sitaki boflo. Sasa sikia nikwambie wewe kikaragosi wewe. Mjinga mmoja. Ona kwanza ulivyovaa. Nikashangaa unaniambia una hela. Una hela kwa nguo zipi? Hebu niangalie mimi nilivyo. Kwanza nywele nimesuka ya bei, nguo yenyewe nimevaa ya bei. Unaniambia una hela. Juisi ya 500 hapo umeshapigizana kelele, mkate ndio usiseme. Yaani umezunguka umeona huyu binti nikimuimbisha nikamuingiza mkenge basi nimemaliza. Sasa umekwama. Sikia nikwambie. Hii chaja hii ni nyingine. Na masuala ya kunizoea zoea ukome na simu yangu ukome ukawa unaipigia. Muone.
Sasa ulete vyoda vyangu. Wewe nini wewe mtu mwenyewe eti nguo ya bei. Nguo kipisi hiyo wewe. Usinitishe kujamba, kuna wadada wazuri hapa. Mwenye kibanda huna mzidi. Mwenye kibanda huna mzidi wewe. Mtu wako ameumbika wewe dada umeumbika kweli. Sio hiki kifupi kifupi. Hapa nilikuwa nakiangalia tu hapa. Wewe unakiona kile ni kibaya kiweze kufikia wewe level yako wewe. Ni ambani afu wewe tukiwa wawili kule nani? Kipindi nimeenda kupiga show tuko wawili, watu ni hela tu hela, watu wanashangilia Jamani, unasikia hata ngoja nigeukie ili kikija kuleta fujo nikione kabisa nikipiga makofi. Sikia sasa, wewe kiukweli wewe ni mzuri, hiki achana na hiki, mi na hela hapa tu nilikuwa navunga kama sina hela, nina hela wewe. Hebu njoo kwangu.
Wewe kaka vipi? Mbona siku ile umeanza kuongea? Sijakuelewa pointi hata moja. Hebu nilipe kwanza hela yangu ya juisi.
Ha?
Nilipe hela yangu ya juisi.
Hela umekubali?
Usiniletee nuksi. Nimevurugwa toka asubuhi. Naomba unilipe hela afu uondoke.
Ah, unaringa? Basi kama unaringa mimi naenda sasa. Unaringa?
Hebu ondoka.
Yaani mtu anaongea kistaarabu.
Ondoka uone.
Sijasema kistaarabu.
Nikuitie mwizi.
Nilitaka kwa nimesimama. Sijasema nini?
Unanipa hela yangu nipi? Unanipa hela yangu nipi?
Si umeringa? Ni bembeleza.
Jamani mwizi!
Wewe babu acha mambo twazungumza tu. Si wewe umeringa jamani.
Nipe hela yangu.
Ah, wewe hujaringa.
Nipe hela yangu. Hivi wewe kaka ni mwelewa kweli wewe?
Sisi shida hela kitu gani? Watu tuna hela wewe. Wewe dada, hebu shika kaela kako. Utaki? Basi ngoja nijiende. Unataka utaki?
Mwizi!
We dada na wewe mambo gani unafanya bana?
Kwenda zako.
Kwa taarifa yenu sichuniki. We unasikia dada? Acha dharau. Urembo tu wa kijinga kijinga wewe. Chara kike unakuwa hakieleweki mbele wala nyuma. Kisura kimekuparama parama tu ovyo ovyo. Wewe ni mvango mvango. Sio kama vijana kike vingine. Umeniharibia mudi wewe.